Babe, uko live hapa.
Yeah.
Onesmo anasema eti ata miss moment za kuedit show pamoja mpaka saa 9 usiku kumrudisha Kinyerezi.
Abaki saa 9 usiku peke yake. Mke wa mtu wahi kurudi.
Se, tumepigwa na kitu kizito.
Lakini ujue bwana.
Lakini anakupongeza, anasema yeye shemeji mzuri.
Yeah. Yeye atakula sambusa tu za kila siku. Ifike saa 9, saa 8 abaki peke yake.
Hizo bwana naomba kuanzia Jumatatu ziendelee kuja.
Sambusa zilikuwa.
Yaani tengeneza package yangu kwa sababu leo nimesimangwa. Tengeneza package yangu kabisa, yani ya kwangu ijitenge, yani hizi tano za Onesmo. Sasa unajua mimi na pati yangu hapo.
Yaani ikifika saa 6 tuanze kurudi, mimi nakaa na kufikiria, na kuwaza na kusubiri. I want to get back.
Oh, oh, that is so lovely, babe.
Jamani.
Mume wangu.
Naam.
Naam.
Mbona unacheka Onesmo?
Onesmo eti naye kajibu naam. Sikia nikwambie, Refresh wamesema kwanza nikwambie asante umewapa nafasi Wasafi TV pekee kwenye shughuli yetu ya Jumapili level 8.
Nimeitikia naam.
Hawa ni familia yetu, so it's okay. It's a family, kwa hiyo wao kuchukua hiyo nafasi it's very okay. Na wana deserve hiyo nafasi.
Na ni kabisa kabisa. This is my family.
Naomba nimuulize maswali mawili matatu.
Nakuuliza maswali Onesmo. Onesmo siongee sana mambo mengi. Mengine ya familia ya chumbani.
Bwana shemeji.
Ndiyo ndugu yangu.
Sasa hapa sikuulizi kama shemeji, nakuuliza kama mtangazaji na mimi. Sasa unacheka.
No, it's okay. Go ahead, man.
Furahia. La kwanza kabisa, la kwanza nalotaka kukuuliza, nalotaka kujua,
Yeah.
ulichukua muda gani urafiki wako wewe na Diva mpaka kufikia hatua ya kuingia kwenye hatua hii kubwa?
Kiukweli kabisa hata wiki 2 hazikuzidi.
Hata wiki mbili hazikuzidi.
Yaani kuanzia ule urafiki wa hivyo mpaka kuingia kwenye ndoa, sio 14 hazijazidi. Mungu shahidi.
Nini kilikupa ujasiri au uliamini vipi kwamba, na ulifanya research vipi kwamba huyu ndani ya huu muda mfupi ndio atanifaa moja kwa moja?
Mapenzi mazito ndani ya moyo wangu kwake
No, babe, that is so
Yeah.
yalinitosha kabisa kuona kwamba huyu ananifaa na sitojali chochote kingine kinachomhusu kibaya.
sweet.
Ili mradi nina mapenzi ya kutosha kwake, hilo peke yake linanitosha mimi kumfanya mke.
Wewe?
Na sikuwaza mara mbili.
No.
The same moment moyo wangu umejiridhisha, hapo hapo nika shoot my shot and it was it.
Oh.
Now she is my legal wife.
Yeah, una mwanamke ambaye ana fan base kubwa sana
No.
Yeah.
Tanzania na Afrika Mashariki, na wewe pia una fan base kubwa sana Tanzania pia na Afrika Mashariki.
Yeah.
Na kwa utafiti wangu, fan base yako kubwa sana ni wanawake.
Yeah. Yeah.
Hapo hilo swala hapo katikati, uko tayari kuhandle pressure na kutuahidi kwamba haitakuwa ni changamoto itakayokufanya wewe ifikie hatua mkae siku mbili tatu mmenuniana?
Tayari tushaanza kuikabili. Yaani sio tutaikabili, tushaanza kuikabili.
Kweli.
Mfano mkubwa, jana usiku saa 8 tumekaa na wife kitandani, anatuma mtu message moja ya ajabu sana. Ataielezea mwenyewe wife hiyo message inasemaje. Tukaangalia, tukaidiscuss, tukacheka, tukarudi kulala. Kwa hiyo
Kweli.
Cool.
She was saying nataka nikupe mapenzi nikupe mtoto.
urafiki wetu katikati yangu mimi na yeye ndo utakaoweza kutufanya sisi tukabili hizo changamoto kirahisi kabisa. She's a wife and she's a friend at the same time. Na kumpata mwanamke ambaye ni mke and a friend at the same time, hiyo kitu ni ngumu sana. To me she's a friend.
Yeah, sure. Sure.
Tunaongea chochote kile yani, namuonyesha chochote kile. We discuss it, we solve it, we laugh about it, tunalala.
Nikuulize vitu viwili vya mwisho. Cha kwanza, najua ni muda mfupi tangu ndoa imefungwa.
Yeah.
Kuwa mkweli, kuna star yoyote wa kike au wa kiume ambaye amekuletea habari zozote za Diva?
Onesmo, maswali gani hayo Onesmo?
Nipo kwenye kipindi.
Niache mwache mume wangu Onesmo.
Ah,
Be honest, be
Hapana.
interview dada.
honest.
Hapana, hapana, hakuna, hakuna.
Hakuna.
As a matter of fact, wametupongeza leo Chidi Benz called.
Yeah.
Babe, mwambie Chidi alichosema.
Basi mimi nakutakia heri.
No, muulize Chidi kasema nini.
Eti Chidi kasemaje?
Amin. Oh, Chidi Benz, Chidi Benz leo tumezungumza naye. Chidi Benz wakati niko Masaki na wife leo around saa 2:30 saa 3 hivi alitupigia simu.
Naam.
Tumeongea naye almost dakika 30 nzima.
Wow.
He was very happy. He called.
Na alikuwa anatupa tu moyo, amenieleza tu jinsi ya kuishi naye, jinsi anavyomfahamu Diva and all that. Kiukweli mazungumzo yake yalikuwa very powerful, very powerful.
Yeah.
Wow.
Very, very, yeah, he was really deep.
Ni mtu amejaliwa IQ kubwa sana yule.
Yeah. Kwa hiyo yes, Rashid tulizungumza naye, he called us na tukaongea naye for almost 30 minutes hivi, na ameomba sana kwenye shughuli awepo, na ameahidi hata kuimba nyimbo zozote zile, no, nyimbo ile
Ata perform for free.
Wow.
mashallah,
Safi sana, safi sana.
Ah.
yeah, mashallah kwenye shughuli yetu, and he's very happy about it.
Sasa yeah, basi mimi sitaki kuendelea kufukunywa mengi zaidi. Sana sana mimi natarajia amani na navyomjua dada yangu, bosi wangu, rafiki yangu anapenda sana kucheka.
Amen.
Kwa hiyo
Na kudeka.
Akinuna tutamwona.
hapo sasa kwenye kudeka hapo kwa kweli nashukuru Mungu kuna baadhi ya vitu pia nitakuwa nimepumzika. Kwa sababu kuna tabu nilikuwa nazipata. Mtu asha kunipigia simu ananiambia, kwa mimi miwani yangu sioni. Uioni uko wapi?
Nimeng'atwa na mbu.
Miwani yako ioni, mimi nipo nyumbani. Ndo siingii kwenye kipindi sa miwani yangu haipo. Njoo.
Mimi naambiwa nivue mpaka wigi, nimvue mtu wigi huko.
Sasa hilo ndo linatakiwa ni wajibu.
Kweli?
Unajua wanaume wengi ndoa
Eh, mwambie.
Yeah.
zetu zinatetereka kwa sababu ya kupuzia vitu vidogo ambavyo wanawake zetu wanataka.
Exactly. Very true.
Mwanamke anaweza akakwambia tu baby niweke DP, ukaanza vipengele.
Very true. Very true. Yeah.
Kuna watu wangu wa heshima sijui vitu. No. Kwa hiyo wewe akikwambia vua wigi, vua. Kuna siku utakuja kuambiwa hata baby naomba leo nikupake lipstick na
Yeah.
Ah, hiyo no.
uwanja pale.
Wehe. Mume wangu shehe huyo.
Mko nyumbani.
Mume wangu shehe, I would never do that.
Subiri utani kwenye
Nyumbani uko very straight kwa sababu hata hataki hata miguu ukiwa nyumbani ionekane kama kuna watu.
sio ionekane, sema hataki uvae nguo fupi. Sasa ukitaka miguu ionekane utatembeaje?
Hataki nivae nguo fupi. Ah.
Bwana huyu naona furaha imemzidi bwana.
No, seriously, kwenye nguo yani napata shida.
Mimi bwana shemeji, sina shukuru kwa kututakia, kwa kutupa muda wako kwenye interview
Yes.
Mimi nataka nimuulize na mimi swali.
ya Love Dove.
No, Nina wanna ask you.
Lakini kuna DJ Nina hapa.
Nina wanna ask you
Yeah.
Sababu sisi ni family, kwa hiyo hii tumededicate kwako na sisi tutakuwepo.
things. Na wote watakuwepo.
Kwa hiyo msikize DJ Nina kidogo.
Okay.
Shemeji,
Niambie Nina.
kwanza hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
We are all happy kwa ajili ya Diva na kwa ajili yenu.
Yeah. I'm also happy for that.
Nikupo Okay, thank you. Nilikuwepo na kufuatilia, ulikuwa unaongelea namna ya kumtreat mwanamke, namna yani vitu kuhusiana na mapenzi ambavyo wanawake wanavipenda sana, yani ambavyo ni mtu akivisikiliza anaona yes, this is how, yeah.
Yeah.
Je, ndo unavyoviishi au unaviongea tu kwa ajili ya watu wengine?
Of course, yale ndo maisha yangu kwa 100% na yeye hapo alipo atakuwa shahidi katika hilo.
Kweli, kweli kabisa.
Okay, hongera, ni hicho tu nilikuwa nataka nijue.
Mimi sisemi kitu ambacho siki practice. Kila ninachokiongea, that's me, that's my life. Najaribu kuwafanya na wengine waishi kama mimi ili ndoa zetu ziwe na amani. Yeye ni shahidi katika hilo. Yale yote sasa hivi ana experience kwa vitendo.
Kweli lakini.
You understand?
Okay.
Kila saa napigwa busu.
Yeah.
Then dada yetu is the luckiest.
I am the luckiest woman on earth.
She's the luckiest.
Okay, thank you.
Basi Diva na mke wangu watakuwa ndo wanawake wenye bahati.
Ah, jamani mwacheni mume wangu. Kweli.
Yeah, sasa mimi na wewe Onesmo tuko vizuri kwenye mapenzi ndugu yangu.
Sikupingi one.
Ah.
One
Bwana.
Onesmo simpingi.
sikupingi.
Bwana.
Simpingi kwenye hilo.
Ah. Basi mume wangu unifate nakimaliza show.
Yeah, of course I'll be there.
Jamani.
Mapema tu nitakuwa hapo.
Kisses, I love you.
I love you too.
Wewe.
Lovey dovey.